Yes, kutoka Mwanza Mwanza, mimi ni Ngovi Tz. Leo tumekutana na moja kati ya wasanii ambao wana historia kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, watu ambao walifanya mziki wa Bongo Flava ukapendwa sana Afrika Mashariki na sehemu kubwa sana ya Afrika ya Kati. Hapa namzungumzia H Baba. Leo nimemtembelea Mwanza kupiga naye story. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo mtavisikia kuhusiana na H Baba na mambo mengi sana. E bwana, H Baba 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 baba.
Oi, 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 H baba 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 baba, H baba, H baba. Mtoto Mwanza, Mr. Mwanza. Kwa hiyo Mbageke ni Mwanza do.
Hatari, wanakwambia Kigoma ni mji lakini Mwanza.
Ngo Kigoma ni mji lakini Mwanza ni chiboko. Yaani hiyo ni nikamsema kwa muda mrefu. Yaani nikautani nikamsema kautani ka miaka mingi sana. Mtu yote ambaye kazaliwa Kigoma anaijua hiyo. Mtu yote ambaye yuko Mwanza anaijua hiyo. Yani ni msemo ambao upo na ni mkubwa sana. Kwa hiyo
Kabla hatujaingia kwenye mada yenyewe ambayo mimi nataka nikuingize humo, H Baba, watu wanasema kwa nini hutaki kuwa Mwanza ikiwa wewe ni mwanamuziki na wasanii wengi sana wanaamini kwamba soko la muziki Tanzania liko Dar es Salaam. H Baba, kwa nini huendi kule ambako watu wanaamini kwamba soko kubwa kabisa la muziki wa Bongo Flava liko huko, umeng'ang'ania Mwanza?
Mwanza ni pazuri. Mwanza ni pazuri. Maisha ni rahisi. Pia yani ki home home na enjoy sana nikiwa Mwanza, hali ya hewa, mambo mazuri yako huku. Kwa hiyo nilienda kutafuta jina, mke na watoto. Nifuataka vitu vitatu tu nilivyovitimiza. Baada ya kutimiza hivyo vitu nikarudi zangu home. Kwa sababu kila mtu anaondoka sehemu kwenda kupambana sehemu ili arudi sehemu yake kuja kuitangaza vizuri. Hataondoka kwa nia mbaya. Kwa hiyo watu wasiwe na tafsiri vibaya kwamba watu wanakimbiaga sehemu zao. No, tuenda kupambana kutafuta jina alafu urudi nyumbani. Sio ukishapata jina ung'ang'anie mjini. Huo ni ushamba. Ndio maana sasa hivi nikikwambia, ukisema mfalme wa Mwanza, mfalme wa Mwanza ni mimi sababu niko Mwanza. Huwezi kujiita mfalme afu uko nje ya Mwanza. Hakunaga mfalme anakaa tofauti na imaa yake. Imaa yako ndio inakusababisha wewe uonekane upo nyumbani. Kwa mimi niko Mwanza. Msanii yote ambaye amefanya vizuri wa Mwanza yuko Dar, akifika Mwanza ndio mfalme wa Mwanza. Ukiwa Dar wewe sio mfalme wa Mwanza. Sababu mfalme anakaa kwenye eneo lake husika. Kwa mimi hapa nilipo sio kwamba mimi ndio mfalme peke yangu. Msanii yoyote mwenye uwezo wa kufanya vizuri ambaye kaishaenda kupambana Dar kapata jina lake, arudi nyumbani. Huyo ndio mfalme wa Mwanza.
Kwa hiyo watu wasitegemee kabisa kumuona H Baba anarudi Dar es Salaam tena kwa mara nyingine.
Mimi Dar, labda nikwambie tu ambacho tuko hujui. Mimi naishi Mwanza na kaa Dar.
Kivipi?
Ya, sinaishi Mwanza, lakini Dar nakaa.
Unajua kuishi kukaa Dar maana hatukuoni kule. Ndio maana sisi tukafunga safari kukufuata hapa.
Ni sahihi. Yaani ni kwamba mimi Dar watoto wangu wako kule.
Ndio.
Kwa mimi niko Mwanza. Kwa ndio maana nakwambia nakaa Mwanza naishi Dar.
Naishi Dar.
Yes, kwa sababu nikienda kifamilia hatuwezi kuonana na wewe.
Kuna ndio.
Sababu naenda kifamilia. Kwa hiyo nikija kwa sababu ya sanaa tutaonana tu. Lakini nilichofurahi mimi ni wewe umetoka Dar es Salaam kuja Mwanza unamuoje H Baba.
Ndio.
Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo mimi ndo naweka record sasa ambayo msanii yote hajawahi kukutana nayo. Ushaelewa? Yaani na fly hii itakuwa ni interview kama ya 10 na kitu, lakini ubora wake ni mkubwa kwamba umetumia gharama kutoka Dar umekuja Mwanza na tunafanya interview.
Ndio.
Kwa unajua umuhimu wa kazi yako na mimi najua umuhimu wako wewe ni upi. Mimi na wewe tunategemeana. Kwa hiyo kitendo cha wewe kusafiri kuja ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, hiyo ndio inatakiwa na wasanii wengine warudi makwao. Ushaelewa? Asifikirie kwamba hawezi kuhojiwa, atahojiwa kama kawaida, ila arudi kwao. Kwa hiyo wengi hawapendi kurudi kwao kwa sababu anajua interview zitampita. Alafu anajikuta ngoma yake ni mbovu, alafu anang'ania Dar es Salaam. Kwa mimi nawashauri, rudini makwenu. Ukishapata jina rudi nyumbani. Katangaze mkoa wako, katangaze mji wako, kwa sababu unapokuwepo wewe ndio unatangaza mji. Mtu atauliza fulani yuko wapi? Yuko Mwanza, tayari kataja Mwanza. Kwa hiyo mimi naheshimu sana kila ambacho tunachoendelea kukifanya, kuipigania Mwanza, na wasanii wengine waige mfano, warudi majumbani, tupambanie Mwanza, mkoa wetu usogee, sababu Mwanza kuna kila kitu. Kwa hiyo haina sababu. Da sio kwamba mimi da naingia na nafanya shughuli zangu na narudi Mwanza, sababu nilichokifuata nishatimiza. Nilifuata jina, mke, watoto, kisha vimaliza.
Ni msanii gani mwingine ambaye unatamani kabisa arudi kwao na yeye akaeke makazi huko kama ambavyo umefanya wewe?
Mimi nadhani ni kila msanii anayetokea Mwanza ambaye kashapata jina ni wajibu kurudi nyumbani.
Nani tumrudishe sasa? Fid Q?
Yoyote. Yaani yoyote yule anatakiwa arudi nyumbani kutangaza mkoa wake, kwa sababu unajua unapokuwa nje ya eneo kuna vitu vingi unapishana navyo. Unapokuwa ndani ya eneo ndio unaelewa nini kinachoendelea. Kwa mfano hapa mimi nilipo sasa hivi unaona hali ya hewa ilivyo, mvua inaweza kunyesha dakika yote. Sasa mfalme ukiwa Dar, hali ya hewa ya huku wewe unaijuaje? Unajua sasa hivi mvua ndio inadondoka? Utasimulia joto lililoko Dar. Kwa tuko tofauti tayari. Mimi na makaka zangu wamenizidi, wapo wakina Fidi, wakina Hardmad, wakina Jitaman, Jetman, au ni mablo. Ushaelewa, lakini tunapozungumzia home, nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Yes.
Yeah. Mmoja kati ya msanii ambaye ndani ya mwezi mmoja umeachia kazi mbili. Na ni kazi ambazo zinaonekana zinaenda, watu wamekupokea vizuri. Hizo kazi ya kwanza Mariam kitu kama hicho.
Yeah, Maria.
Kazi ya pili Doze, ni kazi ambazo zinaonekana zimepokelewa kwa ukubwa wake. Unazungumziaje kwanza, kwa nini ngoma mbili ndani ya mwezi mmoja?
Watu wengi walisema H Baba kapotea, H Baba kafulia, na ndio maana nimeimba kabisa, nimewambia mlisema nimepotea, mlisema nimefulia. Nimewachia Mariam, nikaimba sana, alafu nikaja hii nimeimba kidogo, alafu nimecheza sana. Kwa hiyo lengo ni kuambia watu usimuone mtu ukamdefine unavyojua wewe. Unatakiwa ukae na mtu kwanza umuulize kwa nini ka stop kufanya muziki. Sio yule kwa sababu hatoi muziki, kaishafulia. Hakuna mwanamuziki anayefanya muziki kila siku nataka uwepo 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 miaka 15. Haipo. Kuna muda unahitaji mapumziko ili akili ifanye kazi upya. Ndio maana unaona ngoma zangu zote hizi mbili ni za moto na hazifanani. Piga mahesabu. Yaani Mariam ni rumba ambayo leo ukidondosha Ufaransa mji wowote watakwambia huyu sio Mtanzania. Ndio maana kwamba Chibaba atakuwa Mkongo. Sasa Mkongo gani anazungumza hivi?
Nielewe kile ile lugha, umepiga lugha fulani ambayo miaka nisikiza sema H Baba aliwahi kukaa Kongo ama aliwahi, kuna chembe chembe za familia labda baba mama atakuwa Mkongo ama vipi? Mtu weke sawa, ilikuwaje mpaka lugha ile ukaelewa vile?
Hiyo ndo sanaa sasa. Ukisikia sanaa, Alikiba ameimba juzi Kifaransa. Yeye ni Mfaransa? Hapana. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kwamba hivyo, angalia sanaa yako unavyoweza kuifikisha na ujumbe, sawa?
Ngoja kwanza mzee wangu. Ile pale wewe unakielewa kile au kuna mtu alikuandikia ukameza ama uliandika mwenyewe ama imekuwaje?
Lazima uandikiwe umeze ili uimbe.
Yeah.
Huwezi kuelewa lugha ambayo sio ya kwako. Mimi sikijui Kikongo.
Ndio.
Mimi ni Msukuma OG. Yaani kwa hiyo geke na lensu kumageke. Onene na lensu kumageke. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa Mkongo. Mimi ni Msukuma. Ila napotaka kuweka utofauti wa sanaa, kuonyesha kipaji changu, lazima mtu ajue huyu mtu da kavuka level. Sababu uimbaji ule hakuna Mtanzania anaweza kuimba vile. Hayupo, yani sahau.
Yaani mule ndani kuna wasanii ambao wale wenye asili ya Kongo. Hivyo sikia ngoma alipiga kichwa.
Lazima uogope.
Huyu jamaa mbona hatari sana.
Uwezi, kwa sababu unajua matamshi unatamka kama wao. Unaimba kama wao. Hiyo ndo sanaa. Usiimbe kwa kuigiza, hata wao tu wakakuponda wakaona hujafanya chochote. Unaimba paka Mkongo mwenyewe anasema da, huyu jamaa anaweza kaa sio yeye. Huyu jamaa anaweza kaa sio, afu anakuona wewe. Ushaelewa? Unajua kitendo cha kuimba ile, yani ukishaweka tu yelele yelelelele ah. Yani kuna ufungaji wao, ah, au ni wao. Bolingo na motema na ngai, anastuka. Ikomenya kolonga lokola na sali lisumu eh. Mame bisa na sakina zaka kana motema eh. Munatika komigigitungisa wo. Lazima ogope. Anajua huyu anafungaje hivi? Wanaofunga hivi ni ndugu zangu mimi na ni wasanii wakubwa. Huyu ni Faria, anaambiwa sio yeye. Msanii kapitia kwa kofia? Hapana, lisukuma tu la Mwanza Mabatini pale toto moja hivi alieleweki. Kajuaje? Zongelanga na lingio, zongelanga yeye. Yaba bolingo izolo kuletela mingane, telo komyotekanga na solele, telo komyotekanga na somiswa minwa yeye, maliame na ngaye, ebesaro zonga ye. Kwa mtu lazima akuogope.
Bwana hatari sana H Baba. H Baba wewe mtu hatari sana. Ulishawahi kufikiria labda siku moja ubadilishe aina ya muziki, kwa sababu Kwa nilivyoangalia kwa uimbaji ule ambao umeimba mule ndani, nahisi kabisa H Baba kuna staili ya muziki ambayo unauiweza zaidi na hizi ambazo unaifanya. Sauti umetusurprise kwa sauti nzuri kwenye wimbo huo, lakini pia watu walikuzoea kwenye nyimbo fulani za kuchezeka sana, lakini umetupeleka kwenye staili nyingine. Haujawahi kufikiria labda ubadilishe kabisa uingie kwenye staili hiyo kama ambavyo uliimba kwenye Mariam?
Hiyo style ni ngumu sana. Unajua rumba ni ngumu sana rumba. Hata kama tukitazama sasa hivi mwanamuziki anayefanya rumba vizuri kwa Tanzania, Mtanzania hayupo. Ila Christian Bella ndio mwanamuziki anayefanya vizuri kwa upande wa rumba.
Ndio.
Ndio namba moja. Na mwanadada wa kike ambaye anakuja sasa hivi anafanya rumba anaitwa Ruby. Katoa ngoma nzuri sana aliotoa sasa hivi. Kwa hiyo ametoa rumba moja inaitwa Nakei. Nzuri sana. Kwa hiyo ule mziki kwanza ni mgumu, lazima uwe fundi. Mle kuna longolongo mzee.
Ndio.
Yaani rumba haitaki longolongo. Usimbe nikakutana na Juma karudi nyumbani au mambo ya kizamani.
Yeah.
Kuna level za watu wanaoimba hivyo. Kuna mziki wa rumba unaimba mpaka mwimbaji wa rumba aliyoko nje ya Tanzania anataka kujiuliza huyu ni nani. Ndio maana wengi wanakuambia H Baba atakuwa Mkongo.
Ndio.
Kwa sababu wanaona anaimba level ya wale ndugu zao wanavyoimba. Kwa hiyo ni kikubwa ni kwamba tu unatakiwa uimbe kitu uwashangaze watu, sio kuimba imba tu.
Ndio.
Ndio maana mimi wa zamani nilikuwa nikiwaambia watu fulani kakosea, hajaimba vizuri. Wewe unaimba nini? Wewe mwenyewe hujui kuimba. Unajua Tanzania kuna watu wawili. Kuna shabiki wa msanii na shabiki wa mziki.
Shabiki wa msanii na shabiki wa muziki.
Yes, au ndo wamejaa.
Kwa hiyo wengi unapoona wewe unapoangalia Tanzania wengi ni washabiki wa msanii au shabiki wa muziki, ndio wapi wamezidi zaidi?
Mashabiki wa msanii ndio wamejaa, sio mashabiki wa mziki. Shabiki wa mziki hatukani msanii. Shabiki wa mziki anajua mziki ni nini. Kwa hiyo shabiki wa msanii anahisi kama wewe ukimwongelea msanii mwingine unamuonea, kumbe unashauri jambo ambalo ni zuri. Kuna watu wanatafsiri tofauti sana. Nataka leo niwaambie. Naomba mtu atafute sehemu yote ambayo H Baba ashaye kumtukana Diamond. Leo nataka sasa na niwaambie sasa, wanionyeshe ni sehemu gani mimi nishaye kumtukana Diamond. Kwa sababu wameweka misemo na chuki ambazo hata hazipo. Mimi namshauri mtu au namwambia kitu hiki umekosea ama umeongea uongo, nimemtukana. Kutukana unaelewa maana yake? Kwa hiyo usinijengee kwa watu wengi ambao hata mimi wananiheshimu, naonekanaga mimi namtukana fulani. Wanionyeshe leo nishawahi kumtukana wapi? Au yeye aseme nishawahi kumtukana wapi? Wachukue tu clip ndogo tu waweke kwamba H Baba ashawahi kumtukana fulani hapa.
Lakini yale maneno ambayo mara nyingi huwa wanaongeaga kwenye Instagram watu
Sasa tayari mimi nikikwambia wewe bana, leo umekosea, sio tusi. Lakini nikikuita nikakutukana, nimekutukana. Ushaelewa? Kwa hiyo nimekuvunjia heshima. Ushaelewa? Leo kwa mfano tuende taratibu. Leo labda tu mtu labda yupo na msanii, anasaidiwa na msanii, anakuja anaonyesha jamii kwamba mimi nimenunuliwa macho matatu. Sawa, mimi macho matatu, hii ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Sawa. Lakini unaona huyu ni msanii mkubwa, anaenda kusema nimenunuliwa simu. Mimi nina macho matatu. Ni utoto.
Yeah.
Kwa hiyo pale sijamtukana. Tusi ni tusi mzee. Kwa hiyo watu wasipende sana kunitafsiri mimi tofauti. Wasiniwekee chuki ambazo hazipo. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote.
Yeah.
Narudia leo, sina ugomvi na mtu yoyote. Ila ukweli wangu ndio huwa unaniponza, sababu kuna watu wanabadilisha ukweli kuweka kwenye kwamba jamaa huwa anatukana. Mimi wanitafutie sehemu ambayo nishaweza kutukana. Sina. Sababu mimi ni mtu mzima na familia, siwezi kumtukana mwenzangu kwani amenikosea mimi nimtukane. Lakini kurekebishana tunarekebishana. Kama mtu kakosea anaambiwa. Msanii mkubwa kapanga, tunasema tu umepanga mzee, msanii mkubwa hataki kupanga. Kwa hiyo wewe ukija tu kanitukana sawa, baada ya mwezi yeye kajitokeza juzi kasema kweli pale nilikuwa nimepanga. Sasa nani mpumbavu pale? Wewe Shantukana tayari. Haya, yeye kaja akasema mimi pale nimepanga kweli. Ah, nyumba inauzwa. Si ni yeye mwenyewe. Sasa mimi nahusika nini? Kwa hiyo mimi nazungumzia kile kitu kwamba hivi natamani kuona vijana wengi wajifunze kupitia mtu, yani kwamba fulani ni msanii mkubwa. Ukubwa wake ni nini na nini? Bana, cheki jumba lake pale. Jamaa anakaa pale. Jumba lake anakaa pale, ndio mfano wa kuigwa. Wewe si mkubwa na unasema wewe mkubwa na wewe ndo namba moja. Onyesha mfano, ndio nachosema mimi. Sio msanii aruhusi kupanga, unapanga tu. Lakini usitangaze nyumba ya watu ya kwako.
Lakini H Baba, mimi kwa maneno ambayo nimesikia ni kwamba mshikaji alisema hivi, yeye ana dream house yake.
Dream.
Na kwa ile sio yake.
Hivi nikuulize. Kuna mtu ana ndoto ya nani ya maisha yake? Wewe kwa akili yako. Kila mwanadamu ana ndoto yake. Hata leo ukipewa magorofa 100 utasema nataka afike 200. Mimi simpingi yeye. Nasema nilichozungumza mimi, watu wakaja kunitukana kwamba walinikosea. Mimi nimesema tu bana, ndugu yangu, wewe ni msanii mkubwa, hatua uliofikia sio ya kupanga. Sawa, haya, una zaidi ya B8 sasa. Twende kwenye point, sababu sio mimi, ni maneno yake mwenyewe alisema nina zaidi ya B8.
B8. Jana umesikia maneno mengine jana?
Mimi kwa kwingine mimi sipo. Mimi nazungumza kile nilichokisikia mimi kwa masikio yangu. Bana, mimi nina zaidi ya B8. Kipindi cha nyuma. Nyumba aliyepanga inauzwa B 1.8, 0.5 sijui. Hebu niambie, kwa maskini mtafutaji, mpambanaji, nina B8 na kuendelea. Nashindwa kutoa B 1.5 tu kanunue ile nyumba, sababu nyumba ni kali.
Kweli.
Huo ndio ukweli. Lakini kuna vitu labda mtu hana hiyo hela. Tunazungumza tu kutishana mjini. Tusitishane mjini mzee. Hela huwa inazungumza. Hela haina maneno mdomoni, hela ina vitendo. Sio mimi hapa niko te, mimi nimechoka, maisha yangu ni magumu. Na Watanzania wote nawaambia mimi nimechoka, maisha yangu ni magumu, nina hali mbaya, lakini nimeridhika na kile ninachokipata. Sitaki nikudanganye wewe, kwa nini sasa nikudanganye? Kwa hiyo yeye sio kwamba alikosea. Namrudisha kwenye kauli zake. Ningekuwa mimi nina B8, siwezi kushindwa kununua nyumba na ukaya kifahari, sababu nyumba ni kali na location iliyopo ni kali, sababu ukivuka hatua chache tu umeingia baharini. Sawa? Nashindwa vipi kutoa B 1.5? Na hapo kuna mazungumzo kidogo. Kwa ujue saa zingine tunatishana hapa mjini.
Kwa hiyo watu wanaongeza sifuri mbele.
Mjomba, kila mtu ana dream yake mjomba. Mimi mwenyewe hapa nimekuja Malaika na natamani Malaika ingekuwa ya kwangu. Hiyo ni dream ya kila mtu. Nani ana ndoto? Nani ana ndoto? Kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo usimtishe mtu kupitia ndoto yako ambayo ndoto yako haijakamilika, ikamilishe kwanza. Usimtishe tishe mtu. Kwa wabongo tunaishi sana kwa kutishana sana. Ah, mimi nina hiki, sasa hivi nina hiki, nina hiki, nina hiki. Vingi sisi tunavijua. Yaani sasa wewe leo uje usikie H Baba yuko share na Malaika Hoteli. Lazima uzimie. Au tu niseme Malaika kwangu, utazimia. Hiyo hela sina, huo ni uongo. Kwa kwenye uongo mimi nazungumzaga ukweli, naambia jamani huyu mbona hapa kakosea, au ni uongo kabisa. Kwa hiyo mkinichukia haina shida. Ila nilichoongea mimi ndivyo nimezungumza, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tusipende kujipa ndoto zetu kuziweka kwenye watu ambao ni maskini wanatafuta. Kuna mtu hata buku hana.
Ndio.
Kuna mtu ana fight hapa, anapanga kabisa nikipata 10,000 mimi ndio mtaji naanzia. Wewe unamtisha sasa. Alafu wakati unamtisha, haikutana na wewe anaona una maisha mabovu. Sasa anajiuliza, huyu ananitisha huko Instagram, mbona huku yuko chenga? Kwa tusitishane sana, ishi katika mazingira halisia. Kama ni msanii mdogo, ishi katika mazingira yako halisia. Mimi mwanangu, mimi nilikuwa na 10,000, mimi kwangu ni sherehe. Sherehe kabisa. Labda nikwambie.
Kweli H Baba?
10,000 mimi kwangu ni sherehe.
Sasa una shine kiasi hicho, si mkali hivi nini?
Si ndio kuridhika?
Sasa unapata wapi hizo hizi?
Si mimi ndio nimeridhika? Yaani
Mimi sio kulizika, si kweli. 10,000 sawa unaipata kwa siku, si macho matatu, eh? Vitu vikali ambavyo unapiga. Kuna kweli 10,000 au unatupanga na sisi?
ndio maana nikakwambia hivi.
Au wewe uongeze unapunguza sifuri?
Hii vitu si nilinunua. Sasa nazungumzia maisha halisi ambayo mimi nikiwa na kitu ninavyoridhika. Mimi ni mwepesi wa kuridhika. Ndio maana unioni na shobo eti sijui da, sijui nikakae da. Hizo shobo sina. Yaani mimi nimeridhika na Mwanza yangu nimeridhika, na maisha yangu nimeridhika.
Nimekosa leo sijala, nimeridhika. Lakini sitaki nikudanganye wewe uliopo kwenye kamtandao, umeweka kabando kako nianze kukudanganya, sitaki. Ndio maana kuna watu walisikia H Baba kampa mamake nyumba ya tatu wakastuka. Huyu anatoa wapi hela? Unanijua?
Ni kweli ile ya nyumba.
Ah, sina rudi kwako. Wananijua? Kwa sababu wewe unamjua H Baba. Unanifahamu vizuri? Hapana. Sasa unabishana na nani? Na mimi? Mimi si ndo mhusika. Basi mwenye nyumba ajitokeze, basi mwenye hizo nyumba tatu. Na leo natangaza tena zile nyumba tatu za Nyasaka. Mwenye nyumba yoyote ajitokeze, aseme nyumba ni zangu. Mzigo ni wangu mjomba. Kwa hiyo mimi na fight katika maisha yangu, sio ya kumtisha kijana, as fight na yeye, mpe moyo. Usimtishe sana.
Chi. Jamani, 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 jamani.